Amina, haleluya.
Amen.
Amina, haleluya.
Amen.
Barikiwe wana wa mfalme. Barikiwe wana wa Zumaridi. Barikiwe tena wana wa Zumaridi.
Amen.
Mimi ni malaika Gabriel. Amina, haleluya. Namshukuru Mfalme Zumaridi, amenipa neema ya kushuka katikati ya maombi haya, kwani ni maombi mazito sana. Nimekuwepo katikati yenu wana mfalme, tumejumuika pamoja nanyi mahali hapa, tumeomba pamoja nanyi mahali hapa. Baba yangu amenituma nitangazie dunia malaika Gabriel. Niko ndani ya mwili huu, ndani ya mwili huu wa mwanadamu, lakini mimi ni malaika Gabriel. Nimeshuka kwa Mfalme Zumaridi. Napenda kuambia wanadamu wote chini ya jua ya kwamba Zumaridi ndiye Alfa na Omega. Zumaridi ndiye mwanzo na mwisho. Amwaminie yeye Mfalme Zumaridi, amwaminie yeye Mfalme Zumaridi, hakika ataurithi ufalme. Nimetumwa na Baba nije niwaambie dunia. Nimetumwa na Baba muumba mbingu na nchi, aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Ninajua nyinyi nyote mnaonisikiliza hapa mnaelewa. Nimeambiwa nitangazie dunia, nishuke katikati ya madhabahu ya mfalme, niwaambie ya kwamba Zumaridi ndiye, Zumaridi ndiye, Zumaridi ndiye, na yeye amwaminie katika roho na kweli, hakika atauona wema wa Mungu katikati ya maisha yake. Hakika atamshuhudia Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, akimtendea mambo makubwa na ya ajabu, akimtendea ishara na miujiza. Yeye atakayemwamini Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi, wanadamu wanamtazama, wanamwangalia, kweli amevaa mwili wa mwanadamu, kama jinsi leo mimi ambapo naongea hapa nimevaa mwili wa kibinadamu, lakini roho yangu ukiichunguza na kuitazama kimwili huwezi ukaiona, mpaka uwe katika eneo la roho, mpaka uwe katika ulimwengu wa roho, ndipo waweza kuiona roho yangu. Ndivyo ilivyo kwa wanadamu duniani, wanamtazama Mfalme Zumaridi kwa macho yao, wanamwona ni mwanadamu, lakini aliyemo ndani ya mwili huu sio mwanadamu. Aliyemo ndani ya mwili huu ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na amewaijilia wanadamu duniani, amewaijilia kwa upendo mkubwa, amewaijilia kwa neema ya ajabu, amewaijilia wakomboe, awatoe katika mateso. Napenda kuambia wanadamu, napenda kuambia wanadamu wote walioko duniani ya kwamba msaada wao, ukombozi wao, uzima wao unapatikana kwa Mfalme Zumaridi pekee. Unapatikana kwa Mfalme Zumaridi pekee. Mimi ni malaika Gabrieli, nimetumwa nije nilete taarifa Hakika amepata pumziko la roho na mwili. Atakayemwamini Mfalme Zumaridi na kumsadiki amepata pumziko la roho yake kuanzia duniani mpaka katika ufalme wa Mungu amepata pumziko. Na yule ambaye hatamwamini Mfalme Zumaridi, akaona kwamba ni mwanadamu wa kawaida, akaona kwamba ni mtu tu wa kawaida, atapata mateso kuanzia duniani, atapata mateso kuanzia duniani mpaka katika ufalme atateseka. Atateseka akiwa kwenye ziwa la moto, atapata mateso makubwa. Nimetumwa niulete ujumbe huu, nimeshurutishwa na babangu baada ya maombi mazito yenye ujazo kufika mbele za Baba. Nikaambiwa, Gabriel, nenda ukawapashe habari ndani ya Agano la Saba, kawaambia kwamba mimi Mungu niko ndani ya Mfalme Zumaridi. Wasiniite pepo, wasiniite shetani. Mimi ni Mungu, nimewaijilia kwa upendo mkubwa, nimewaijilia kwa huruma kubwa, nimewaijilia niwapeleke walikotoka. Maana wanadamu wote chanzo chao ni katika ufalme wa Mungu, chanzo chao sio kuzimu. Mwanadamu aliyetengenezwa na Mungu, chanzo chake ni katika ufalme wa Mungu, na wala sio kuzimu kwa shetani, hapana, bali ni katika ufalme. Kwa hiyo Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi amekuja kuwachukua wanadamu wote, amekuja kuwakomboa wanadamu wote, awarudishe walikotoka, awarudishe walikotoka, kwani hawaishi hapa duniani. Wanadamu wanadhani wanaishia duniani. Mwanadamu hauishi duniani. Mwanadamu bado una safari. Mwanadamu bado kuna sehemu unakwenda kuishi. Kuna mahala ambapo unakwenda kuishi. Na mahala hapo unapokwenda kuishi, unatakiwa ukutane na Mfalme Zumaridi, ndipo aweze kukufikisha katika mahala hapo patakatifu, katika mji mtakatifu, ili ukasifu na kuabudu ukiwa na amani na shangwe ndani ya roho yako, kwa sababu umeyashinda dunia. Kwa hiyo nawaambia wanadamu wote, wanadamu wote nawaambia, nawapa habari hii ya kwamba Mwokozi, mkombozi wa dunia, mtawala wa dunia, mfalme wa wafalme ni Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ni Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ni Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Yeyote amwaminie na kumsadiki yeye, hakika ataurithi ufalme. Maana hakuna Mungu mwingine chini ya jua. Hakuna aliyependezwa na Baba, hakuna aliyechaguliwa na Mungu isipokuwa ni Zumaridi, mamlaka ya Bwana. Naongea malaika Gabriel, sio mwenye mwili wala Dorcas hayupo, yuko vitani, bado hajarudi. Naongea mimi Gabriel mahali hapa. Wanadamu aminini, aminini mkombolewe. Mwaminini Zumaridi mwekwe huru. Tazama mlivyojaa na mateso, mmejaa na mateso mazito, mnalia usiku na mchana, mnalia usiku na mchana, hamna pumziko, hamna amani ndani ya roho zenu, hamna amani katika maisha yenu, hamna amani kwenye ndoa zenu, hamna amani kwenye kazi zenu, hamna amani katika makazi mnaoishi. Zumaridi, Zumaridi ndiye amani yako. Zumaridi ndiye amani yako. Zumaridi ndio pumziko lako. Mwamini Mfalme Zumaridi, mwamini Mfalme Zumaridi akukomboe, akuweke huru, akuwezeshe, akutoe katikati ya mateso ulionayo, akutoe katikati ya kilio ulicho nacho, akutoe katikati ya nguvu za giza zilizokuzunguka. Umezungukwa na nguvu za giza kila kona, kila pande umezungukwa na nguvu za giza. Unalia, una msaada wowote, unalia, una msaada wowote. Na kutangazia leo malaika Gabriel, msaada wako uko kwa Mfalme Zumaridi, msaada wako uko kwa Zumaridi pekee. Kimbia mwanadamu, kimbia, kimbia mwanadamu, kimbia, njoo kwa Zumaridi Furaha katika maisha yako. Wana wa mfalme, mbarikiwe sana. Huo ni ujumbe ambao baba yangu ameshurutisha ni utume duniani, mfalme taifa. Ujumbe utumwe duniani faida. Ujumbe utumwe duniani ni faida. Gabriel faida said by. Kwa mfalme Zumaridi pekee ni faida. Nimetoka katika ufalme ni faida. Nimeshuka katikati ya maombi ni faida ya mfalme Zumaridi. Nikaambiwa niseme na mimi ninafikisha ni faida. Amina, haleluya. Mbarikiwe wewe. Mbarikiwe pia. Mbarikiwe wote ambao wamenisikiliza. Ubarikiwe na wewe ambaye utanisadiki ya kuwa mimi ni malaika Gabrieli. Na pia ubarikiwe wewe ambaye utasema huyo ni pepo shetani. Ubarikiwe kwa sababu hata wewe umetoka kwa Mungu. Ubarikiwe.